Na mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Parseko Kone ameziagiza halmashauri za wilaya na manispaa zilizopo mkoani humo kuwaondoa na wavamizi wa misitu katika vijiji pamoja na maeneo mengine yaliyohifadhiwa ili kufanikisha uhifadhi wa mazingira kwenye maeneo yao. Dr. Kone ametoa agizo hilo kwenye maadhimisho ya siku ya utundikaji mizinga kimkoa iliyofanyika katika kijiji cha Pohama, tarafa ya Mgori, katika halmashauri ya wilaya ya Singida. Amesema ili halmashauri hizo ziweze kufanikiwa katika hifadhi ya mazingira hazina budi kuhakikisha zinawaondoa watu wote waliovamia katika vijiji vya Mgori, Minyuge, Mlili, Sekenke, Tulia, Wembere, Chaya pamoja na maeneo mengine yaliyohifadhiwa. Katika taarifa ya wilaya iliyosomwa na kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bwana Linus Mtefu imesema kuwa katika kipindi cha miaka miwili halmashauri hiyo imekusanya zaidi ya shilingi milioni 132.5 kwa ajili ya kuuza tani 17,000.25 za asali na nta katika kipindi cha kuanzia mwaka 2012-13 hadi 2013 na 14.
Aidha, ili tuweze kufanikiwa katika hifadhi ya mazingira, naziagiza halmashauri zote za mkoa wa Singida kufanya yafuatayo. Kwanza, kuwaondoa wavamizi wa misitu hasa kwenye misitu ya vijiji ya Mgori, Minyuge, Mlili, Sekenke Tulia, Wembere, Chaya na maeneo mengine yaliyohifadhiwa.
Kwa msimu wa miaka miwili, halmashauri imeweza kupata takwimu za uzalishaji mazao ya nyuki kama ifuatavyo. Mwaka wa 2012-13 tuliweza kuzalisha asali tani 4.25 zenye thamani ya shilingi milioni 42.5 na nta tani 5 zenye thamani ya shilingi milioni 25. Mwaka wa 2013-14 tuliweza kuzalisha asali tani 5 zenye thamani ya shilingi milioni 50.
Ufugaji nyuki katika mkoa wetu hufanyika kwa kiasi kikubwa kwa njia ya asili kwa kadiri ya asilimia 98 na asilimia 2 kwa njia ya kisasa. Mpaka kufikia mwaka 2015 mkoa ulikuwa na mizinga ya asili ipatayo 127,430, hiyo ni ya asili, na ya kisasa ni 14,531. Mizinga hii inamilikiwa na watu binafsi pamoja na vikundi.